Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mambo vipi mtu wangu wa nguvu, kwa majina naitwa PresenterDax. Miongoni mwa wadau ambao wamekuwa kimcrush na kumdisi msanii Diamond Platnumz kwenye harakati zake za muziki day to day ni Mr Pimbi. Mr Pimbi amekuwa ni mshikaji ambaye anamkubali sana msanii kama Harmonize, lakini pia msanii Rayvanny. Hao ndo washikaji ambao yeye akiwa anazungumza na vyombo vya habari amekuwa akiwasifia na akidai ya kwamba ndo wasanii wake bora wa muda wote. Pimbi ukimwambia utaje listi ya wasanii wakali ambao yeye anawakubali kibongobongo, namba 1 atampa Rayvanny, lakini pia namba 2 anaweza akampa Harmonize, lakini pia namba 3 kwake ni Diamond Platnumz. Aidha namba 1 Harmonize, namba 2 Rayvanny, lakini pia namba 3 atampa msanii Diamond Platnumz. Kwa upande wa Mr Pimbi hajawahi kuamini ya kwamba Diamond Platnumz ndio msanii namba 1 kwa hapa Bongo. Kwa upande wake yeye amekuwa akiwataja Rayvanny pamoja na mtu mzima Harmonize. Kwa upande wake hao ndo wasanii ambao yeye anawakubali kinoma noma. Sasa siku ya juzi baada ya msanii Chris Brown all the way kutokea huko nchini Marekani kujoin kwenye challenge ya wimbo wa Komasava kwake Diamond Platnumz. By the way, mitandao ya kijamii iliitika kinoma noma, na miongoni mwa washikaji ambao walikuwa wakimdiss Diamond Platnumz design fulani kama walipigwa na kitu kizito, hawakuamini nini ambacho kimetokea kwenye ngoma Komasava, kwa sababu that time Komasava inadondoshwa official. Mtu kama Mr Pimbi miongoni mwa washikaji ambao wao walikuwa wanaona ni ngoma ya kawaida, lakini pia walikuwa hawaamini ya kwamba hii Komasava inaweza ikatokea siku ngoma hiyo ikabust na kwenda viral kinoma noma. Kwa upande wa Pimbi alikuwa kidisi since day one akidai ya kwamba ni ngoma ya kawaida. Sasa kilichotokea siku ya juzi kwa Pimbi ilikuwa kama pigo hivi, au wale watu ambao walikuwa kimu hate Diamond Platnumz, ilikuwa ni kama pigo fulani hivi ambapo yani walikuwa wamepigwa kama na kitu kizito ambacho wao hawakukitarajia kabisa. Sasa kwa upande wa Pimbi amepiga story kupitia moja ya online TV na kukiri ya kwamba kile ambacho Diamond Platnumz amekifanya kwenye ile ngoma ni kitu kikubwa, lakini pia si jambo ndogo kwa msanii kama Chris Brown, yes, kujoin kwenye challenge. Kwa upande wake amemnyoshea mikono Diamond Platnumz na kuweka wazi ya kwamba anastahili pongezi. Msikilize hapa Mr Pimbi akifunguka mwanzo mwisho kuhusu issue ya Chris Brown kucheza Komasava ya kwake Diamond Platnumz all the way kutokea hapa nchini Tanzania, hitmaker wa ngoma ya Komasava ambayo this time ni ngoma ambayo imebust na kwenda viral kinoma noma. Msikilize hapa Mr Pimbi akifunguka.
Ni aje?
Ise una panado hapa au diklopa?
Mimi sina panado wala diklopa. Imekuwaje kwani?
Kichwa kinaniuma.
Umeugua ghafla?
Acha tu.
Unaonekana kabisa umekuwa mpole kweli kweli siku ya leo.
Kichwa kinaniuma.
Kwa nini kwanza?
Wale wabaya wote wa Diamond tumeumbuka. Yaani wale mahaters wote tunaumhate jamaa yenu, yani kichwa chote kinatuuma. Yaani wote vichwa vinauma. Yaani mwapigia simu ndugu zangu wote wakina Dingano, wakina Abikubanga na wengine kibao, wote vichwa vinauma. Nikamwambia ndugu zangu tafuteni panado ama diklopa mezeni, tafuteni usingizi mlale. Lakini usingizi umekataa.
Kwa hiyo umeumbuka.
Nakwambia mimi nimetafuta usingizi na ukosa. Silali. Tafuta usingizi unawezavyo, nimekosa usingizi, nimeshindwa kulala kabisa.
Chris anacheza kwa madoido kweli kweli, Chris Brown ndani ya Komasava.
Kusema na ukweli, tuache unafiki. Maana siku zote tunaongea tuache unafiki. Hii ni hatua kubwa. Tuache unafiki. Tuzungumze ukweli. Hii ni hatua kubwa.
Maana kuna vitu vingine ukiongopa Mungu anaweza akakupiga nyundo. Sasa kwa nini ukae unaongopa ongopa? Hii ni hatua kubwa.
Kwa Platinum.
Ni hatua kubwa kwa Simba la Masimba la Masimba Dangote. Kwa
Kwa hiyo Bigi kaupiga mwingi.
Bigi kaupiga mwingi. Mimi lazima niseme ule ukweli. Maana nimeshindwa kulala, usingizi umeshindwa kuja, kichwa hapo unavyoona kinaniuma, Panadol nimekunywa hazijasaidia, Diclop hazijasaidia, hakuna kinachosaidia. Nimekunywa maji sana lakini kichwa bado kinaniuma. Hey, sasa hizi ni dhambi zinatuandama. Hey, dhambi zinatutafuna.
Kweli dhambi zinawaandama. Uliiponda kweli kweli kipindi ngoma ya Komasava inatoka, si Komasava si na nini, ni salamu si na nini, haina ujumbe, haina mbele wala nyuma. Uliiponda sana hii ngoma ya Komasava, au ulikuwa hujui kwamba hii ngoma huenda ikaja kufika hapa ilipofika?
Kwa sasa hivi niwe mkweli, nimenyosha mikono juu. Yaani nimefanyaje? Mikono juu, mwendo wa mateka, mikono juu. Komasava baba ni goma la kimataifa.
Umesalenda kabisa.
Lazima useme ukweli. Kwenye ukweli usipindishe pindishe maneno. Raia watakupiga mawe ufe bure. Nyosha mikono. Sasa wewe Chris Brown kakaa kasheki. Wewe umekaa huku Tanzania Dar es Salaam unakaa unabishabisha mishipa mpaka inakutoka. Mimi nimenyosha mikono. Komasava nimenyosha mikono juu.
Mwendo wa mateka tu sasa hivi.
Sasa wewe unabisha, wewe unabishana na Chris Brown.
Eh?
Ukibisha wewe unabishana na Chris Brown, kaielewa, kanyosha mikono Chris Brown mpaka anafanya challenge. Wale wengine tulisema wanalipwa, wanalipwa kina Pogba, sio kina nani, kina Adebayo, tulisema wanalipwa. Haya, Chris Brown kalipwa. Chris Brown, ndugu zangu, Chris Brown, mimi naongea hivi basi tu, sina namna. Chris Brown ni msanii mkubwa.
Dunia ile.
Ile ni dunia, mpaka anaelewa wimbo anacheza, sio masihara kwelikweli. Kwa hiyo lazima tunyoshe maelezo. Unajua hakuna faida ya kujiita mzee wa fakti kama unasema uongo.
Ati?
Hakuna faida ujiite mzee wa fakti, mzee wa busara, alafu useme uongo. Busara zako ni sawa na empty
We, busara zinakuwa hamna kitu kabisa.
kabisa. Kwa lazima niseme ukweli kwa hili, kwa kweli Komasava ameupiga mwingi, Diamond ameupiga mwingi. Lazima tuwe wawazi. Kwa
Nadhani ni kwa mara ya kwanza kabisa Chris Brown ameona nyimbo ya Diamond Platnumz. Unafahamu kabisa kwamba Simba la Masimba Dangote ana ngoma nyingi kwelikweli, lakini ngoma hizo hazijawahi kuonekana kwa Chris Brown, lakini Komasava limeonekana. Unadhani kuna nini cha ziada mle ndani ambacho kimefanya Komasava limemfikia na Chris Brown ameelewa mle ndani kitu gani kimeimbwa?
lazima tu appreciate kile alichokifanya Chilei Nkosi na yule mwenzie wa South Africa. Wamefanya mziki mzuri sana, wameshirikishwa na wakatoa jasho. Na hiki pia ndo kitu ambacho kimesaidia pia Komasava kwenda mbali. Umeelewa? Kwa hivyo lazima tuwe wawazi na tuseme ukweli. Chilei Nkosi naye ana mchango wake Komasava kumfikia Chris Brown.
Chilei,
Nkosi ana msaada wake mkubwa sana Komasava kumfikia Chris Brown. Kwa sababu Diamond ameimba nyimbo ngapi? Hazijamfikia nani Chris Brown. Leo kwa nini namfikia? Yani mpaka nani naye anasalimia hivi, Chris Brown anafanya hivi. Komasava sio mchezo.
unataka kuniambia kwamba bila Chilei hii ngoma ya Komasava